Bwana yalikuwa amekaa tayari ili kuweza kumtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ninaona mbingu za mtu mmoja zinamfungukia saa hii. Oh, pigie Yesu makofi. Pasie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya.
Wow.
Kaa kidogo, tafuta kiti chako cha muujiza.
Hii hapa.
Nimekuja kukuhamisha kutoka kwenye kiti cha umaskini kukupeleka kwenye kiti cha muujiza.
Oh yes.
Maskini ni ngumu sana kuingia mbinguni. Nikupe habari kama alikuwa hujui.
Ndio.
Kama iko mtu anasema ya kwamba watu wanahubiri habari ya mafanikio, habari ya kusema mtumwa, habari ya kusema ya kwamba chukua vyote niachie Yesu, hiyo muda imekwisha siku nyingi. Tutakuwa na Yesu na maisha tunayo, tutakuwa na Yesu na magari tunayo, tutakuwa na Yesu tunavaa sawasawa, tutakuwa na Yesu tunatembelea magari ya kifahari, tutakuwa na Yesu tunalala kwenye nyumba. Haleluya!
Amen.
Kuna mtu aliwahi kuniambia ya kwamba wewe umekosa pesa ndio maana umeingia kwenye Injili. Nikamwambia nataka nikwambie leo ya kwamba mimi ninamiliki vitu vikubwa sana. Oh, namiliki kuliko vile unavyofikiri. Huku nimekuja kwa sababu nimesikia habari zake, nikaona huyu ni mwanaume wa wanaume, hakuna kama yeye. Nikasema huyo kwake kuna uzima, kwake kuna utajiri, kwake kuna ule uzima wa milele. Huku duniani kwenye mambo mengine hakuna chochote. Nataka nikwambie leo tutamiliki na mbinguni tutaenda. Haleluya! Unanielewa kitu naongea? Asikucheke mtu, asikucheke nani? Mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa thamani, nasema wewe ni wa thamani. Unajua Mungu anaheshimu mtu mmoja mwenye afya ya akili na sio akili za kibinadamu, mtu ambaye moyo wake una akili sawasawa. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamjalia Sulemani akili ya moyoni. Kuna watu wana akili ya moyoni wakaacha vitanda vyao, wakakaa madhabahuni kwa Bwana wakijua ya kwamba iko saa inakuja wao watapokea. Nami nataka nikwambie, ikiwa umeacha kitanda chako, ikiwa umeacha godoro lako, umekuja hapa, hilo godoro lilikuwa limebeba umaskini, hilo godoro lilikuwa limebeba kushindwa, hilo godoro lilikuwa limebeba kuzuia, umeliacha. Ninasikia kukwambia kwamba umeacha umaskini, umeacha kushindwa, umeacha magonjwa, umekuja kupokea muujiza, umekuja kupokea mbaraka. Huu ni mwezi wa sita, tunaingia mwezi wa saba. Nataka nikwambie ya kwamba mwezi wa sita ilikuwa umebeba baraka zako, ilikuwa umebeba habari njema. Sasa tunaingia kwenye mwezi wa saba, mwezi wa ukamilifu, mwezi wa ukamilifu. Namba saba ni namba ya ukamilifu. Nataka nikwambie, nimekuja kuyasemesha maisha yako. Kuna vitu hujawahi kusikia, lakini leo nimekuja kusemesha maisha yako ya kwamba hayo maisha kama yaliwahi kusemesha yasikia, leo nimekuja kuyasemesha katika jina la Yesu. Haleluya! Karapako.
Ikatalos.
Unajua, wakati Manueli anaimba, Mungu akaniambia ya kwamba kuna watu wamekaliwa vikao vya kurudishwa nyuma, lakini wakati hao watu wamekaa hicho kikao, kuna mtoto ambaye Bwana anasema mimi ninakuwazia mema, sio kama wanadamu wanavyokuwazia. Mawazo yangu kwako ni mema, ya kukufanikisha, ya kukupa maisha mazuri hapa duniani na mbinguni. Yesu akamwambia Petro ya kwamba mtafanikiwa duniani na mbinguni mara 100 zaidi. Mimi nataka nikwambie ya kwamba ikiwa wao walikuwa wamekaa vikao, Biblia inasema ya kwamba watakusanyana, lakini si kwa shauri lao.
Kupeleka mahali pengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama naongea na mtu mwenye imani hapa. Sijui kama naongea mtu kichaa wa imani hapa. Unajua mambo ya rohoni yanahitaji watu wanajifanya kama vile network zao zimepotea, kana kwamba hawaelewi kinachoendelea, lakini kumbe wana akili nyingi sana wale wamjuao Bwana. Na mimi nataka nikwambie, ikiwa umetoka huko mguu mosi mguu pili, kuna watu walitoka nyumbani maisha yao ni kama hayajakaa sawasawa. Walipotoka kule nyumbani wakaanza safari, hawajui wanakwenda, wakasema tunaenda kwenye mkesha kama ule tuliwahi kwenda mwezi uliopita, kama ule tuliwahi kwenda Ijumaa iliyopita. Wakaanza kuja, wakaanza kuja, lakini mimi nakaa nasikia ndani yangu ya kwamba huyo mtu wakati anatoka nyumbani, ndani yake alikuwa anasikia kana kwamba anasikia kuchoka, anasema sijui niende sijui niache, hii mikesha si kama ile ile. Nataka nikwambie Yesu wetu ni mpya kila itwapo leo, yeye hajawahi kuchuja na baraka zake zimetosheleza. Nataka nikwambie leo hautatoka kama ulivyoingia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hey!
Unajua Apostle Chami, nikwambie, kuna wakati mwingine lazima tuwe na fujo ya kubariki watu kana kwamba akili zetu haziko sawasawa.
Hatuishi kwa mkate, hatujawahi kuishi kwa chakula, hatujawahi kuishi kwa mkate uliopakaliwa blubendi, hatujawahi kuishi kwa wali wa maharage, hatujawahi kuishi kwa nyama choma. Lakini watu wenye imani huwaga wanaishi kwa neno litokalo kwa Kristo. Na mimi nataka nikwambie, hauwezi kubarikiwa kama hujasikia, kwa maana Biblia inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia, na wewe ukisikia unaamini ya kwamba hiki kinachosemwa kiko hapa. Nataka nikwambie baraka za mtu hazipo tu shambani, hazipo tu kwenye biashara, lakini anatakiwa mtu mmoja anaelewa mambo ya rohoni. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Efeso, anasema nimewabarikia baraka nyingi sana katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Maanake tukiweza kuingia katika ulimwengu wa roho tunaweza kuzichukua hizo baraka. Na mimi nataka nikwambie leo, nikiwa nimesimama kwenye hii madhabahu, siongei kama mtu wa duniani, ninaongea kama roho iliyoshuka kutoka mbinguni, ya kwamba kupitia hii madhabahu leo nimekuja kuyabariki maisha yako. Leo nimekuja kubariki familia yako. Leo nimekuja kubadilisha maisha yako. Haleluya! Nasema leo nimekuja kukutoa mahali. Unajua wakati naongea namna hii, kuna mtu anasema ya kwamba huyu ni nani, nini kinaendelea? Nataka nimwambie kwamba aendelee kuangalia kwamba nini kinaendelea, lakini nataka nikwambie saa hii ninavyoongea namna hii, ninanyanyuka na watu naondoka nao, peleka mahali pa, peleka mahali pa, kuna watu nanyanyuka nao. Oh, sikiliza nikwambie, haujawahi kusikia Biblia inasema ya kwamba Yesu atakapokuja kulichukua kanisa, hatakanyaga hii dunia, hatakanyaga hii ardhi, ataketi hapo juu, atakwama hapo juu. Lakini wale ambao wenye imani, wale waliookoka, hiyo ndio itakuwa sumaku ya kwenda nao hapo. Usione naongea hapa, ninaongea kwa sababu ndani yangu ninaiona nguvu ya Mungu ambayo inamnyanyua mtoto mmoja, inamnyanyua mtoto wa hii madhabahu, inampeleka kwenye baraka zake, inampeleka kwenye baraka zake. Unajua kuna mtu anaweza akasema inawezekanaje? Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 4 na mstari wa 13, anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tumechoka kutembea na watu wa Daudi. Ndio. Watu wa Daudi walikuwa wanamfuata Daudi kule mlimani. Wakienda kule mlimani, badala ya kumfariji Daudi, wao ndo wanataka Daudi awafariji. Ndio. Wanaanza kumtia moyo. Daudi anaanza kuwatia moyo. Nataka nikwambie, Ya maisha yako. Nataka nikwambie ya kwamba watu wakikubali, watu wakikuelewa, watu wakiona wewe unafaa kwao, watakuja kuinvest kwenye maisha yako, watakuja kuwekeza kwenye maisha yako. Kuna watu wako hapa wanahitaji kutamkiwa, wanahitaji kugeuzwa tu ili waonekane kana kwamba wao wanafaa kuwekeza kampuni. Kuna makampuni yamekaa hapa, kuna maduka yamekaa hapa, kuna fedha zimekaa hapa, lakini hao watu hawajajua wao ni wakina nani. Nataka nikwambie, yeye Simba wa kabila la Yuda aliyenitoa kwa watoto wa mama mdogo akanileta huko kwenye ukoo wa Yusufu na Isaka. Nataka nikwambie ya kwamba huyo amebebesha baraka za watu hapa. Nataka nikwambie, ninapoongea namna hii, kanuni ya Biblia inasema mkubwa huwa anambariki mdogo, na mimi nimekuja kuwatoa watu hapa waache kuprinti. Akipita namna hii wanasema kwamba fulani amepita, hizi ndio nyayo zake, anaprinti njiani, hizi ni hatua zake. Nimekuja kutangaza leo, yeyote ambaye anaprinti ataprinti tena, hautatembea kwa miguu. Oh, sijui kama unasikia hiki kitu. Biblia inasema kwamba kwenye kile kitabu cha Waamuzi anasema kuna baa kubwa sana nimeliona chini ya jua, nalo limenishangaza ya kwamba kuna watu, kuna wafalme wanatembea kwa miguu, lakini watumwa wanapanda farasi. Nimekuja kutangaza saa hii hapa, wewe sio mtumwa, wewe ni mtu ambaye unatakiwa umiliki na kutawala. Sijui kama unanielewa. Kuna watu wamekaa hapa bado hawajaelewa kitu naongea. Hizi dakika ninazoongea hapa wanafikiri mimi nahubiri. No, no, no. Mimi nimekuja kutabiria maisha ya mtu, nimekuja kuongea na maisha ya mtu. Nikimaliza hapa na hilo wingu likiondoka, oh, utachukua gharama kuitafuta. Sikiliza nikwambie, wafalme ni sisi hapa. Hivi unaonaje inatokea wewe ni mtoto wa rais, wewe ni mtoto wa bosi fulani, wewe ni mtoto wa tajiri fulani, anamiliki makampuni, alafu wewe unatembea kwa mguu, unatembea kwa mguu. Nataka nikwambie, Mkristo, acha ulokole. Ulokole hujawahi kusaidia mtu. Walokole huwaga watokagi, wanakaa mahali pamoja, wanakaa kama madunga embe. Wakija kanisani akili zao zimedumaa namna hii, hazifunguki. Hata kama unawekea mkono, mtumishi wa Mungu anasema kila mtu anajua kichwa chako. Kuna wengine wameombewa paka na udongo, wamewekewa paka miguu kwenye kichwa, lakini mimi nimekuja kwa neno la Bwana. Sitakuwekea mikono, lakini nitatamka neno juu yako. Mimi ninatamka neno juu yako, ninasema katika jina la Yesu Kristo, ninasema katika jina la Yesu, chochote kilichokufa kwenye maisha yako mwezi wa 7 kikafufuke sasa, kikafufuke tena, kikainuke tena katika jina la Yesu, kikainuke tena. Mwana wa madhabahu hii, kama unanielewa kitu naongea, nasema pokea hiyo neema ije juu yako, nasema pokea hiyo neema ije juu yako. Haleluya.
Karabashari Rapakoria Masai Rikatarabasaya Rapakoria Mando. Wacha Mungu akusogeze, wacha Mungu akusogeze. Hatutaki maisha kina Lazaro hapa. No, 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 hatutaki. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza na ule mlango wa 26 na ule mstari wa 25, kuna kitu Biblia inazungumza hapo. Biblia inaongea, kuna kitu naomba unisaidie kutafuta, kama ukiweza pata soma. Bwana Yesu asifiwe. Sema leo, sema leo, sema leo,
Leo, leo,
Kuna mtu mmoja sijasikia. Sema leo,
leo
ni siku yangu,
ni siku yangu.
Oh. Leo ni tarehe 20 na ngapi leo?
29.
Ah, kumbe tumeshavuka siku nyingine. Hey. Haleluya. Nataka nipige zile hesabu za kimbingu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 7 ni mwaka wa ukamilifu. Amen. Ni mwaka wa nini? Wa ukamilifu. Alafu wakati naongea namna hii, ninaona kuna watu huduma zao zinachanua. Zinachanua namna hii. Ngoja nikwambie,
Ninapohubiri namna hii, ninaona kuna vitu vinatokea, naona kuna watu maisha yao yanachanua namna hii. Ninasema kuanzia leo, siku ya tarehe 29 ya mwezi wa sita, oh, historia ya maisha yako ikabadilike katika jina la Yesu Kristo. Haiwezekani kuwa single. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliwafanya watu wawili ndani ya mtu mmoja. Nataka nikwambie, ukitembea hapo hauko peke yako. Nasema huyo Adamu aje katika jina la Yesu. Nasema huyo Eva aje kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nasema kuanzia sasa, kuna watu wengine walikuwa wanaona kana kwamba Mungu anawapitisha kwenye maeneo fulani. Roho Mtakatifu ananiambia ilikuwa anakutoa kwenye ile eneo kwa sababu ungeingia tu ungekutana nacho, ungekutana na ndoano badala ya ndoa. Nataka nikwambie leo mwanangu, nimekuja kugeuza maisha yako kwa kuwa nimeubeba ufalme. Unasema nini? Inawezekanaje? Wewe ni nani umebeba ufalme? Akamuuliza yule mwanapunda wakati Yesu alipoingia ule mji wa Yerusalemu, alipoingia namna hiyo akaambia wanafunzi, nendeni mkamtafute mwanapunda, yuko pale, mtamkuta kwenye lango la kuingilia, mfungueni. Atakayewauliza waambie kwamba Bwana ana haja naye. Oh, walipoenda wakamfungua. Nataka nikwambie, kuna watu wanaweza dharau watumishi wa Mungu, kuna watu wanaweza dharau kwa sababu hatuna magari, labda kuna vitu. Biblia inasema hivi, sisi hatuongei kwa sababu tunaona, tunaongea vitu kwa sababu tunavyo katika ulimwengu wa roho, tayari tumeshavimiliki. Wakati ninaongea na huyu namwambia anaenda Dubai, aliona kama vile ni ile ndoto ya alfajiri, akiamka anatafuta pesa haionekani. Nataka nikwambie, Mungu aweze kuleta pesa kwa sura hiyo, atakuinulia hata waziri mkuu, atakuinulia hata mtu mwenye pesa. Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake, nendeni baharini mkavue samaki. Alafu walipoenda wakavua yule samaki mkubwa kuliko wengine. Inawezekanaje unakaa kwenye nchi iliyobeba utajiri namna hii, na baba yako anasema fedha na dhahabu ni mali yake na vitu vyote ni vya kwake, hata mimi na wewe. Nataka nikwambie hata yule mdosi ni wa kwake. Biblia inasema ya kwamba Bwana ameweka moyo wa mfalme kwenye mikono yake. Mungu anaweza akageuza moyo wa mtu mmoja, anaweza akageuza moyo wa mdosi mmoja, akaja akasema, mwanangu, ninaona wewe unastahili kutembea na mimi, unastahili kufanya biashara na mimi, unastahili kwenda mahali. Oh, nataka nikwambie ya kwamba saa hiyo hiyo ulilala maskini ukaamka tajiri. Kwa nini? Kwa sababu wewe umemilikiwa, wewe umemilikishwa, wewe ni kila kitu. Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, tena wewe ni mtu wa kuheshimiwa. Wewe kumbe ilikuwa ni mtu wa kuheshimiwa. Nataka nikwambie yule mtu ambaye anasema yeye kumbe, namhakikishia kwamba yeye ni mtu wa kuheshimiwa. Automatic hayo sio maisha yako. Inawezekanaje watoto wa wenzio wanashika nafasi ya kwanza, wakwako wananing'iniza mkia namna hii? Nimekuja kutabiria watoto wa kwetu watakuwa vichwa, na Biblia inasema na huu ndio utakuwa urithi wetu. Watoto wetu watalindwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi, tena watakuwa mbali na kuonewa. Oh, nataka nikwambie ya kwamba hiyo hofu ya mauti inayoachiliwa juu ya watoto wako na kutabiria leo itaondoka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nasema ikawachie katika jina la Yesu. Nimekombolewa.
Wake huwa kuna vitu vinatokea. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alipotokea wanafunzi wake walistaajabu sana na kushangaa, wakasema, inawezekanaje? Huyu ni yule aliyefufuka. Alisema siku ya tatu atafufuka. Ametukomboa kweli, lakini mbona bado tumekalia kiti cha umaskini? Oh my God. Ni kiwango tu namna vile tunaweza fikiri na kuona na kubadilisha mtazamo. Unajua, wakati Mungu anatembelea watu, huwa watu wabaki kama walivyo. Mungu alishawahi tembelea maisha ya watu, wale watu maisha yao yalibadilika. Hata wale ambao walikuwa gerezani walifunguliwa, walitoka, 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 walitoka. Kuna watu wana kiu. Kuna mtu anasema, Baba, mpaka lini haya maisha, haya maisha? Ninaona kuna mtu ana struggle sana, sio maisha yake. No, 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 no. Na anaimba, anaimba kabisa, nimekombolewa kwa damu, lakini hicho kitu bado hakija proof kwenye maisha yake, bado yuko pale pale, bado yuko pale pale. Kuna watu wamejengewa mazingira kama yule kiwete aliyekaa kwenye mlango mzuri. Leo nimekuja kukataa hayo maisha juu ya mtu. Haiwezekani. Kuna watu wanaenda Dubai, kuna watu wanaalikwa kimataifa, wanaenda wanaimba. Kwa nini sisi tuimbie hapa tu, hapa tu, hapa tu, hapa tu? Haiwezekani. Mungu amesema tanua mipaka yako, ongeza vigingi. Na mimi nimekuja kukutanulia mipaka leo. Nimekuja kukutanulia mipaka. Nimekuja kuongeza mipaka yako. Nimekuja kuongeza mipaka yako. Karabashadarabasayata rapakoria masaya hivi. No, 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 no. Nimekataa, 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 nimekataa. Hata kwa imani hii bado na uhakika Roho Mtakatifu atakuvusha, na uhakika Roho Mtakatifu atakuvusha, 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 atakuvusha. Ninasikia Mungu anaenda kuinua kizazi kwa ajili ya kazi. Sijui ni kwa jinsi gani, lakini huko utaona kuna watu Roho Mtakatifu atawatembelea. Saa hii ninapoongea namna hii, utasikia nguvu ya Mungu itakudaka tu, itakushika tu, itakushika tu. Hata kama huko unachunga kondoo, unajua mazingira ya kuchunga kondoo ni mazingira ya kudharauliwa sana. Mazingira ya kuchunga mbuzi ni mazingira ya kudharauliwa sana. Ni mazingira ambayo hata ukimwambia mtu mimi ninafanya kazi ya kuchunga, tena ninalipwa kila mwisho wa mwezi, au baada ya mbuzi kadhaa au ng'ombe kadhaa wakizaa au kondoo ndio ninapewa mmoja, huyo mtu ataona kana kwamba unapoteza muda. Lakini ninaona lipo jicho la tatu ambalo Mungu amekutazama kwa jicho la huruma, akakuamini, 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 akasema huyu ndio, huyu ndio, huyu ndio, huyu ndio, asante, huyu ndio, huyu ndio, ndio Bwana, huyu ndio, rapa koria Masaya. Akasema huyu ndio, huyu ndio.
Ninaona ananiambia mwanangu, ananiambia tazama, tumeweka vitu vya thamani ndani ya vyombo vya udongo, ndani ya vyombo vya udongo, ndani ya vyombo. Chombo cha udongo kinaonekana kina urembo fulani, lakini si kitu imara sana. Kinaweza kikadharaulika, baadhi ya watu wanaweza wasiweke kabatini, lakini Mungu amekuona wewe ni wa thamani, ameweka kitu cha thamani kwa ajili ya ufalme. Baba, ninaomba ujitwalie mtu yule uliyomkusudia, yule uliyomkusudia. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Kuna kitu nataka nifanye mara moja, alafu nisome andiko moja. Kuna kitu kinatokea hapa. Kama kuna mtu anasikia ndani yake, sio namuita, no, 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 no. Anasema Mungu, niko tayari, unitumie kama utakavyo, kama upendavyo. Ni kweli kabisa, dunia hii, nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo zimejaa mambo mengi. Biblia inasema kile kitabu cha Isaya inasema ya kwamba nyakati za mwisho, tazama itakuwa siku za mwisho, oh, dunia ama ulimwengu utajawa giza, na hilo giza litafunika kabila za watu, zitafunika mataifa, zitafunika watu, lakini Bwana atakuwa nuru yako. Bwana atakuwa nuru yako. Na hata sahi ninaona kuna mtu atapandisha kiwango cha imani, atasema Jehova, mimi na nyumba yangu niko tayari kukutumikia, hivi nilivyo niko tayari kukutumikia. Baba, ninaomba achilia yale mafuta, yale mafuta, yale mafuta, yale mafuta ya Roho Mtakatifu yashuke sahi, yashuke sahi. Biblia inasema ya kwamba mtumishi alisoma hapa kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza na ule mstari wa 8, anasema ya kwamba oh, msiondoke hapa Yerusalemu mpaka atakapoachilia Roho Mtakatifu, kisha mtapokea nguvu. Atakapoachilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu, mtaihubiri Injili hapa Yerusalemu mpaka miisho ya ulimwengu. Kuna watu hapa wanatakiwa wapokee nguvu leo. Huu ni mwezi wa 6, wapokee nguvu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo itawapeleka mwezi wa 7. Mwezi wa 7 ni mwezi wa ukamilifu, wakamiliki, wakatawale. Biblia inasema ya kwamba wewe utakuwa kuhani na mfalme. Kuhani ni mtu ambaye anashughulika na mambo ya rohoni, mfalme ni mtu ambaye anamiliki. Nataka nikwambie ya kwamba wewe utamiliki rohoni, utamiliki na mwilini. Nataka nikwambie, ikiwa umeegemea sana upande wa mwilini, rohoni ukalose, nataka nikwambie ya kwamba oh, mambo ya rohoni ukipoteza, umepoteza na ya mwilini. Kwa nini nazungumza namna hii? Ninasikia Roho Mtakatifu ananiambia, si huyu hapo, mrejesha kwenye nafasi, si huyu hapo, mrejesha kwenye nafasi. Kuna mtu hapo mwanzo, oh, alikuwa anaomba sana, ilikuwa anasikia kuna kitu kinatembea, akiongea namna hii anaona wingu limemfunika, lakini ghafla kile kitu kikakata, kile kitu kikakata. Nyanyua mkono juu, ninaona Roho Mtakatifu anakurudisha, naona Roho Mtakatifu anakurudisha, naona Roho Mtakatifu anakurudisha, anakurudisha, anakurudisha. Rapakoria Masaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema, nasema pokea hiyo neema. Teza hiyo nafasi irejee sasa, hiyo nafasi msaidie huyo katika jina la Yesu. Nyanyua mikono juu, kuna watu wanatembelewa. Oh, ninataka nikwambie, Yesu alipokuja hakuja kwa ajili ya wengi, alikuja kwa yule ambaye anahitaji, yule mwenye kiu ndiyo huwa anapewa. Nataka nikwambie ya kwamba oh, kama unahitaji, haujaja kuangalia tu, kuna kitu lazima upokee, kuna kitu lazima upokee. Na ninakutangazia sahi, nyanyua mikono yako juu katika jina la Yesu Kristo. Ninapopita namna hii, ninaona kuna upako unapita katika jina la Yesu. Ninaona kuna watu wanaanza kutembelewa, ndio tayari katika jina la Yesu. Nyanyua mikono juu. Kuna mtu atasikia kunena kwa lugha, kuna mtu atasikia kama kuna kitu kinataka kupasuka kwenye moyo. Hiyo ni nguvu ya Mungu inapita. Oh, Biblia inasema ufalme wa Mungu uje kwangu, uje kwetu. Ufalme wa Mungu unapoingia, ufalme wa giza unaondoka, ufalme wa giza unaondoka. Ninasema katika jina la Yesu, saa hii ukatembelewa. Nasema Roho wa Bwana kutembelee, nasema Roho wa Bwana kutembelee. Nyanyua mkono wako juu, nasema nyanyua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba unitembelee.
Naomba unitembelee siku ya leo. Sitaomba tena kwa mazoea, bali nitanyenyekea na kujimimina mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana unanitembelea, kwa maana unanitembelea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyanyua mikono juu. Karabashara Basaya. Holy Ghost. Ndio. Wala usizuie. Wala usizuie. Ninaona kuna watu wanasogezwa kwenye madhabahu. Kuna mtu anasogezwa kwenye madhabahu. Ninaona kuna mtu anasogezwa kwenye madhabahu. Sijui ni kwa namna gani, lakini naona kuna mtu anasogezwa kwenye madhabahu. Mpaka kule nyuma naona kuna mtu anasogezwa kwenye madhabahu. Naona kuna mtu anasogezwa kwenye madhabahu. Naona kuna mtu anasogezwa kwenye madhabahu. Kuna mtu anasogezwa kwenye madhabahu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Msogeze huko. Asante Roho Mtakatifu. Rapa kuria Masaya. Ndio, hao ndio watu ambao Mungu anawatafuta. Anawatafuta. Ndio, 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 ndio. Ninaona kuna mtu mkono wake unanyanyuliwa juu. Ninaona anapewa sapota fulani. Ninaona kuna sapota inakuja. Ndio pale katikati, katika jina la Yesu. Ndio yule dada pale, katika jina la Yesu Kristo. Ninaona nyota yake inatembelewa. Msaidie na huyo huko katika jina la Yesu. Ninaona kuna watu wanatembelewa. Rapa kuria Masaya. Naona kuna watu wanatembelewa. Nambarakia Masia. Rapa kuria Masaya. Msaidie huyo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu msaidie huyo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nasema nyanyua mikono yako, jifumba macho yako. Kuna watu wanaanza kutembelewa. Kuna watu wanaanza kutembelewa. Kuna watu wanaanza kutembelewa. Kuna watu wanaanza kutembelewa. Kuna watu wanaanza kutembelewa katika jina la Yesu. Kuna watu wanaanza kutembelewa katika jina la Yesu. Kuna watu wanaanza kutembelewa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ndio rapa kuria Masaya. Ndio, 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 ndio. Ninaona kuna huyo dada, ninaona nyota yake inapigwa, lakini sasa ninaona kuna nguvu ya Mungu inapita. Ninaona kuna nguvu ya Mungu inapita. Naona kuna huyo baba anatembelewa. Naona pale nyuma, pale nyuma, pale nyuma, pale nyuma, pale nyuma. Rapa kuria Masaya. Katika jina la Yesu, pale kule nyuma, pale kule nyuma, pale kule nyuma, pale kule nyuma, naachilia moto katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu unapita, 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 unapita. Nasema moto unapita, nasema moto unapita, nasema moto unapita, nasema moto unapita katika jina la Yesu. Nyanyua mikono juu, sema Baba yangu, Baba yangu, leo, leo naomba unitembelee, tembelea nyumba yangu, tembelea maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Ukishaita tu namna hiyo, nyanyua mikono juu. Kuna kitu kinatembea, kuna kitu kinatembea, kuna kitu kinatembea, kuna kitu kinatembea, kuna kitu kinatembea. Yes, katika jina la Yesu kuna kitu kinatembea, katika jina la Yesu kuna kitu kinatembea. Ninaona kuna mtu kitovu chake kinakatwa, naona kuna mtu kitovu chake kinakatwa. Oh, hicho kitovu kilikuwa kimeunganishwa na madhabahu za giza katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Ezekiel, oh, ule mlango wa 16, Biblia inasema siku ile ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Kuna watu bado kuna mizimu inawasumbua, bado kuna maisha yanawasumbua. Kuna mtu anatamani kupiga hatua za kiroho, lakini ghafla anarudishwa nyuma. Katika jina la Yesu natangaza saa hii, madhabahu yoyote inayokuzuia, nguvu yoyote inayokuzuia, katika jina la Yesu ninaipiga hiyo madhabahu, naipiga hiyo madhabahu inayozuia kijana, naipiga hiyo madhabahu inamzuia binti katika jina la Yesu. Ninaona kuna mtu hapa, naona kuna mtu hapa, naona kuna mtu hapa, oh, ninaona kuna mtoto hapa, kuna binti yuko hapa, elimu yake imekuwa ina vita sana, elimu yake imekuwa na vita sana. Alafu ninaona kuna huyu mama, ndoa yake iko na matatizo. Ninatangaza saa hii hiyo ndoa ambayo imezuiliwa na mapepo na majini mahaba, katika jina la Yesu. Kila siku ni vita na elimu ya huyo mtoto ambaye wachawi wamechukua nyota yake wakaipiga, wakasema ya kwamba oh, mwezi wa sita sio mwezi wa kufanikiwa. Na mimi nakutangazia huu ni mwezi wa kufanikiwa. Unavuka na baraka zako, unavuka na maisha yako katika jina la Yesu.
Imani kwenye moyo, kisha kiri kwa kinywa chako. Nyanyua mikono juu, ni ishara ya kusarenda mbele za Bwana na kumwambia Yesu, peke yangu siwezi.